Kwa sababu tumeshajua ratio yetu iko vipi, si ndio? Ratio yetu ni 1 3 6. 1 ina stand for cement, 3 for aggregate, for sand, 6 for aggregate, si ndio? Baada ya hapo unajumlisha sasa. Unajumlisha nini? Hiyo ratio yetu 1 kujumlisha 3 kujumlisha 6 unapata ngapi?
10.
Unapata 10. Sasa kuna factor ambayo tunaita nini?
Right.
Shrinkage rate. Unachukua 10 chini ya 1 ambayo ni cement, unazidisha mara 1.57 ambayo ni shrinkage rate mara volume yetu ambayo tumeipata kutoka kwenye running nini? Running meter times width ya mtaro times thickness ya concrete base.
Thickness, yeah.
Umeona? Baada ya hapo utapata nini? Utapata mita cubic. Mita cubic utakazozipata unaziconvert kuzipeleka kwenye nini? Kwenye
Kwenye weight au mass.
Unazipeleka, unaziconvert kupeleka kwenye nini? Kwenye nini? Tunaipeleka kwenye nini?
Hapa ni mass.
Kwenye mass. Tuna convert kupeleka kwenye mass. Angalia sasa. Utachukua density ya one cement bag, ndio? Then utazidisha na mita cubic ulizozipata, unagawia na nini? Na weight ya mfuko wa cement ambao ni kilo 50. Hapo tupo clear. Ukishazidisha hapo, ukaingiza kwenye hizo calculation, tayari utapata hiyo volume yako ulio calculate ya cement ni sawa na mifuko mingapi. Utakuwa umemaliza. Ukimaliza hapo unaenda kwenye kipengele tena cha nini? Cha sand. Umeona? Kipengele cha sand, unachukua 3 over 10. Maana tunahamia kwenye sand sasa. Unachukua 3 over 10 mara shrinkage rate mara nini? Mara ile volume uliyoipata kutoka kwenye running meter times width times thickness ya concrete base. Umeona? Baada ya hapo utapata mita cubic. Ukipata hizo mita cubic utaziconvert kuzipeleka kwenye trip. Utajua kabisa trip moja ina mita cubic ya ngapi? Ya 3.5. Je, hizi mita cubic nilizopata ni sawa na trip ngapi?
Sawa.
Unakuwa umeshapata. Baada ya hapo tunahamia kwenye nini? Kwenye aggregate. Aggregate tutachukua ni 6 ya ngapi? Ya 10.
Ya 10.
Tutazidisha mara shrinkage nini? Rate ambayo ni 1.57.
5 7.
1.57 tunazidisha na ile volume tulioipata. I mean meter cubic volume hiyo tulioipata kutoka kwenye width times running meter times thickness ya concrete base. Umeona? Baada ya hapo tutapata mita cubic zingine ambazo tutaziconvert kuzipeleka kwenye trip. Utajua ni trip ngapi. Umeona? Kwa kipengele cha cement, concrete na sand, I mean aggregate na sand tunakuwa tunakimaliza kwa namna kama hiyo. Twende kwenye kipengele kingine ambacho kinaitwa kipengele cha nini?
Cha foundation wall.
Kipengele cha foundation walling. Foundation walling hapa ina depend sasa. Kuna watu wanafanya foundation walling kwa ujenzi wa mawe na kuna watu wanafanya foundation walling kwa ujenzi wa nini? Wa tofali.
Four matofali.
Umeona? Ujenzi wa matofali. Serikali mara nyingi inategemea na eneo, ila mara nyingi huwa tunatumia tofali za bloko. Umeona? Sasa tofali za bloko unatakiwa ujue kipimo chake. Hii nini? Ni foundation
Walling.
walling. Foundation walling. Foundation walling unatakiwa ujue kwanza size ya tofali unayoitumia. Alafu ujue na ujenzi utakao kwenda kujenga hiyo tofali. Ila mara nyingi huwa tofali tunalijenga kwa kulilaza. Na size ya tofali ambayo huwa tunatumia tofali lenye bloko ya kipimo ambacho ni 150 kwa ngapi? Kwa 450 kwa 230. Hii ni nini? 230 ni upana wa tofali, 230. 150 ni thickness ile ya tofali. Umeona? Lakini 450 hii ni length ya tofali nzima. Kwa sababu tofali letu tunalilaza. Kwa upana wake utakuwa ni 230 ambayo sana 0 point ngapi? 23, na urefu wetu ni 450 itakuwa ni sana ngapi?
0.45.
0.45. Kwa tuna 0.45 na 230. Hiyo ndio tunayotembea nayo kwenye foundation walling. Haya, angalia sasa. Tulishajaza mchanga kwenye mtaro wetu. Umeona? Ambao mtaro wetu height yake mtaro wa msingi ilikuwa ni sentimita ngapi? 90, 0.9 mita. 0.9 mita unatoa 0.15.
Yeah.
Unatoa 0.15 inabaki ngapi? Kutoka kwenye 0.9 mita. 0.9 mita.
0.75.
Kwa tunabakiwa na 0.75 ambao ni nini? Ambao ni height Ambayo tutakwenda kuijenga. Umeona 0.75.
Yeah.
Kitu cha kukumbuka sasa, hiyo 0.75 imeflat kwenye udongo, yani kwenye ile eneo yetu tuliokuwa tumeisafisha.
Pale tulipo kisawe.
Ehe, umeona? Lakini kwenye msingi kwa kawaida lazima kuna ile nini? Huwa kuna ile foundation, kuna ile plinth level huwa tunaiita. Plinth level ni kuanzia pale udongo ulipo mpaka msingi unapoishia. Pale zege la jamvi linapoishia pale. Hiyo yote huwa tunaita plinth level. Sasa kale kanakotokeza kale, umeona? Inategemea na eneo lako likoje. Kama eneo lako liko flat, mara nyingi watu huwa wanapenda kuweka 400.